Klabu ya Yanga imefanikiwa kutinga robo finali kwenye mchuano wa kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuichapa US Monastir kwa mabao 2-0. Yep. Kwenye mchezo uliopigwa au uliochapwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga SC ilianza kupata bao lake la kwanza kupitia kwa Kennedy Musonda akipokea krosi kutoka kwa winga wao machachari sana Jesus Moloko na kuzamisha wavuni. Na kipindi cha pili waliingia wakiwa wanaisaka au wanalisaka lango la wapinzani wao na kufanikiwa kupata bao la pili kupitia mshambuliaji wao Fiston Mayele, licha ya kuwa wamekosa nafasi nyingi za mabao. So endelea kuwa karibu na Bongo Shaz TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia kwa wakati. Asante.